Premier, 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 six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Nimewapokea vizuri tu. Nimewapokea vizuri. Mchezo una matokeo matatu. Isipokuwa tu tulicheza mpira mkubwa, tulicheza vizuri. Lakini ndio imekuwa hivyo, imekuwa sare, lakini game ilikuwa upande wetu zaidi.
Hauoni kama timu yako katika eneo la ushambuliaji kuna shida, mnakosa sana magoli? Dada, mambo vipi?
Safi, poa.
Hongera kwa matokeo ya kusawazisha.
Nashukuru. Mimi nimeshukuru nimeyapokea kwa mikono miwili.
Umeyapokeaje matokeo? Je, timu yako ilistahili kushinda?
Ilistahili kushinda, ile tumenyimwa goli.
Mmenyimwa goli.
Ambaye aliyofunga Diuni.
Refari ndio mwamuzi wa mwisho lakini
Refari wana mapungufu.
ana mapungufu.
Tena sana, yani waamuzi wa Bongo na maana wana mapungufu makubwa sana. Tena kwenye mechi yetu ya Yanga.
Inaonekana goli lenu la kusawazisha la dakika za mwisho, inaonekana muda uliisha. Refa kama amefidia fidia hivi hadi mkapata.
Ilikuwa bado haijaisha. Ilikuwa dakika 5 hivi.
Kwa hiyo mlistahili kupata ushindi leo.
Ndio maana yake.
Hongera sana.
Asante.
Kaka, mambo vipi?
Fresh baba.
Matokeo umepokeaje?
Matokeo mimi kwa upande wangu nimetokea, mimi mshabiki wa Yanga na ni mpenzi wa mpira, nimetokea kama yalivyokuja. Kiukweli kwanza niwape heshima Namungo. So Namungo ni timu nzuri manake tangu game ya kwanza mimi nilikwenda mpaka Ruangwa katika mechi yao ya kwanza. Namungo wanacheza mpira fulani hivi, mpira wa fiziki, ushanifahamu eh? Alafu vile vile wanacheza mpira wa akili. Kwa hiyo vile vile unavyoingia kucheza na Namungo, ushanifahamu, lazima uingie na kucheza kifiziki na ucheze na akili. Ni timu nzuri vile vile naizungumzia timu yangu kipindi hiki sisi mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, makocha wa Yanga pamoja na viongozi, tuwe na subira, tuwe na subira kiukweli. Tunapitia katika kipindi kigumu. Tushachukua sana makombe, tushachukua back to back nyingi, ushanifahamu. Kwa hiyo kipindi kama hichi katika soka lazima tulizike nacho, ushanifahamu. Na vile vile nawaomba wachezaji, swala la Morrison waachane nalo, Morrison waachane naye kabisa, ushanifahamu. Wacheze wao kuipambania Yanga. Ndio maana unaona leo hata mzozo umetokea baina ya kocha na mashabiki. Tunamwambia muingize Mrisho Ngasa, so yeye anamuingiza Tariki. Kwa sababu tunamjua Mrisho Ngasa. Mrisho Ngasa aliacha pesa kwa ajili ya Yanga. Ni mtu ambaye Yanga ikifungwa anaumia, ushanifahamu. Waachane na habari za Morrison, wao wacheze timu kama timu, wajue Morrison sasa hivi kwenye timu hayupo, moyo wake hauko Yanga. Kwa hiyo mtu kama moyo hauko Yanga, hata kama utamuingiza katika Yanga kucheza mpira, then hawezi kucheza, ushanifahamu. Yule ni tapeli. Jiulize tu swali dogo brother, sio? Kwa nini Morrison kipindi yuko Ghana? Ghana katika ligi yao kuna timu ya kwanza na kuna timu inayoburuza nini? Timu inayoburuza mkia, sio? Kwa nini hata timu inayoburuza mkia ikumchukua Morrison? Kwa sababu ana vitu vyake ambao wanamuogopa, akianza kuchezesha wanafanyaje? Timu itapata madhara. Ndio maana akawa amekaa hana nini? Hana timu. Ndio maana mashabiki wengi wanajiuliza kwa nini Yanga wamempata Morrison kakaa tu, kwa sababu ana vitu ambavyo anavifanya. Morrison kasaini mkataba wa miaka miwili ambao unaisha tarehe 14 mwezi wa 7 2022. Ushanifahamu? Kwa hiyo baada ya kwenda kumuomba engineer, bwana mimi nimepata ofa, talipwa mshahara milioni 15, achana na hizi swala za nini? Milioni 4 si milioni ngapi, naomba huu mkataba uvunjwe kabla nini huu tarehe 7 tarehe 14 haijafanyaje? Haijaingia. Engineer akamwambia huwezi kuzungumza kitu kama hicho kwa sababu ushaingia mkataba wa miaka miwili, then tumia mkataba wako wa miaka miwili, utakapomaliza kama hiyo timu italeta ofa sawa, then kama utataka kwenda fanyaje? Kwenda. Hilo la kwanza likawa limegoma, akaona atumie akili gani, ndo kaanza kugoma. Oh, sielewani na viongozi. Though mimi kwanza Yanga sijasaini. Ina maana ndo maana alimshauri wakala wake, ushanifahamu? Alimshauri wakala wake aje azungumze swala hili. Wakala wake ni mtu professional, anaelewa, akashindwa kuja kufanya hili. Ina maana ikaingiza vitimbi vyake. Sasa sisi kama Yanga, mashabiki wa Yanga, sisi tunaijua Yanga. Yanga inapokwenda sisi tunakuwepo, Namungo tulikwenda, mikoa yote tunakwenda. Tunaijua Yanga. Morrison atabaki Yanga. Ushanifahamu? Iwe kwa heri, iwe kwa shari, Morrison atabaki Yanga. Auzwi, atolewi kwa mkopo, atabaki Yanga. Ushanifahamu? Atabaki wapi? Atabaki Yanga. Hatoenda sehemu yoyote. Timu inayomtaka Morrison, klabu ya Yanga inajulikana, Jangwani makao makuu, iende ipeleke ofa. Morrison na mkataba wa miaka miwili na hiyo timu inayomtaka iende. Tena kisheria ni kama tu labda Elis mwenyewe kafanya kama huruma. Kisheria alikuwa na ile ile timu ambayo alimpelekea Hersi kumwambia bwana, timu hii inaniletea ofa yao ni nzuri na nalipwa mishahara karibuni milioni 16 kwa mwezi. Na kisheria Hersi ile timu kwanza inatakiwa iende FIFA, waishtaki FIFA kwa sababu inaongea na mchezaji akiwa ndani ya mkataba wa nini? Wa miaka miwili. Kama wangezungumza naye ndani ya ile miezi 6, Morrison asinge saini Yanga kwa sababu anajua kuna ofa imekuja nini? Imekuja ofa kubwa. Ina maana baada ya kusaini Yanga hii miaka miwili ndio ile ofa imefanyaje? Imekuja. Kwa hiyo amezungumza naye akiwa ndani ya mkataba wa miaka mingapi? Mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo ni makosa. Kwa hiyo mimi namuomba engineer aweze kuitanabaisha hiyo timu iweze kufanyiwa taratibu za kisheria.
Turudi kwenye mchezo. Je, ni kweli Yanga ina forward butu?
Kiukweli naweza nikasema ndio au sio, lakini naweza kusema labda ni kipindi cha mpito. Forward ya Yanga ina kama kile kitu kama kuchanganyana, manake hawajui kipindi hiki aende nani aende nani, ndio maana wanakuwa wanachanganyana. Lakini forward kwa mfano kama Molinga, Molinga ana vitu fulani ambavyo unavyoviona vinaweza vinakupa hamasa hata kama mshabiki unavyoangalia. Lakini kuna mtu kama Ipe kiukweli sio mchezaji. Sema wenzetu wana fighting ya kutoka nchini kwao kwamba nikapambane nchi zozote vile nitapata pesa, lakini Molinga kidogo anasaidia timu, lakini forward yetu sio kama butu, labda kwa msimu huu tu kidogo ina lega lega, lakini timu iko vizuri.
Kwa hiyo sare mlistahili kupata sare leo kutokana na jinsi mlivyocheza, mnakubali kwamba Namungo alikuwa bora zaidi yenu?
Yes. Kwanza nawapa heshima Namungo. Namungo ni timu nzuri, tuache ujanja ujanja. Mimi Yanga kweli shabiki wa Yanga, naijua Yanga. Namungo ni timu nzuri. Achana na ujanja ujanja. Wanacheza mpira wa fiziki, mpira wa nguvu na wanacheza mpira wa akili. Na tujaribu kuangalia makocha wa Kirundi. Tuachane nao wazungu tu kuwapaparukia. Makocha wa Kirungu wa Nyarwanda wana formation moja nzuri sana. Alikuja ATN hapa. Kaanza Mbao, katoka Mbao KMC, kaenda Azam. Hajatumikia Azam hata miezi 5. Yuko timu ya nini?
Timu ya taifa.
Timu ya taifa. Kwa hiyo Warundi wanatengeneza timu zao kwa ustaarabu wa hali ya juu, timu hazina hela. Unaona Bigirimana Blaze ni mtu ambaye kaja kaanza Swiss stand, katoka stand kaenda Swiss Mwadui, kaenda wapi? Ni mtu ambaye anaangalia kazi yake. Na leo unaona katufunga hapa. Ni mtu fighting, achana na kina Morrison hawa takataka tu rafiki.
Shukrani.
Nataka kuuliza kitu kimoja. Matokeo leo yametokea.
Ndio.
Ingekuwa kwamba labda Yanga au Namungo ingeshinda mojawapo leo ilikuwa inaenda kuchukua nafasi ya pili. Si ndio? Kwa maana Azam tayari alishapoteza. Simba mechi ijayo kama watashinda, obvious wanaenda kuchukua ubingwa wao. Hili swala kwako kama shabiki wa Yanga unalizungumziaje?
Blaza, lazima nipokee. Ushanifahamu? Mimi shabiki wa Yanga, lazima nipokee hali zote katika mpira. Nimeshakubali kuwa mwanachama wa mpira, nishakubali kuwa mwananchi wa mpira, lazima nikubali hivi. Kama sisi tulivyokuwa tunachukua back to back. Mashabiki wa Simba kuna kipindi, kumbuka blaza, 2016 15 walikuwa hawavai jezi kabisa. Kumbuka kitu kama hicho. Kwa sababu Yanga ilikuwa iko moto, nyuma ina Bosu, ina Winga, ina Msuva, ina nani. Ushanifahamu? Timu ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo kipindi kama hiki mimi nawapa support tu wachezaji wangu, kipindi cha mpito yataisha haya na sisi tutakuja kurudi katika raha zetu. Ndio maisha yanavyokwenda.
Nafikiri leo mlikoma wapi? Leo mlikoma wapi? Yaani Namungo ana
Namungo kama nilivyosema mwanzo, Namungo wako vizuri. Kwanza kiungo chao walikamata, walidominate vizuri na vile vile forward yao iko faster. Nikimaanisha winga zao na matisa yao na mabeki yao wanapandisha timu. Kwa hiyo Namungo walikuwa wako vizuri katika sehemu nyingi, manake tukiacha ujanja ujanja, Namungo walikuwa wako vizuri katika beki zao, katika timu, katika maforward wao na mawinga, hasa kiungo chao. Faisali kajitahidi sana ule mtoto, nampa kongole yake. Yani kajitahidi sana kupambana na wale jamaa. Vile vile Yondani kajitahidi sana kupambana na Blaze, lakini kutokana na kazi, unasema kazi na umri, lakini Yondani naye umri unafanyaje? Unakwenda. Kwa hiyo Namungo alikuwa wako vizuri sehemu nyingi, lakini sisi tumepambana kama timu kubwa. Rafiki kama Namungo leo labda angekuwa anacheza na timu kama Singida au timu zingine ndogo ndogo, kwa game kama hii shughuli ilikuwa imeisha. Lakini Namungo alikuwa na pressure kwa sababu anacheza na timu kubwa, wanajua muda wowote ngoma inafanyaje? Ngoma inarudi kati. Na kutokana na uzoefu Yanga wamepata goli kupitia uzoefu. Kwa sababu mipira kama ile tulipiga sana mara ya kwanza. Piga sana lakini hatukupata goli. Lakini kipindi hiki dakika za mwisho ni kama bahati ile timu kubwa Molinga imekuja kafunga. Kiukweli naipongeza timu yangu na Namungo nawapongeza, timu iko vizuri.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677 066551.